Mheshimiwa Mwenyekiti, uongozi wa shule ya sekondari ya Maluja unashukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zinazolenga kusaidia walimu kupata makazi na kutoa elimu bora kwa wanafunzi wa Tanzania.
Ambapo mpaka sasa tumetumia shilingi milioni 33,488,000 zimeshatumika hadi sasa. Hatua ya mradi, madarasa yote matatu yapo katika hatua ya umaliziaji. Manufaa ya mradi. Mradi huu unaleta manufaa makubwa kwa wananchi wa kata ya Majengo, walimu, wanafunzi, kwani utakwenda kupunguza tatizo la upungufu wa vyumba vya madarasa na kuleta mwonekano mpya wa shule yetu.
Baada ya mradi huu kukamilika, tunatarajia utahudumia takribani kata tatu, kwa maana ya kata yenyewe, kata mama Makanyagio, lakini tunatarajia kuhudumia na kata ya Shanwe hususan mtaa wa Kigamboni, lakini na kata Misunkumilo mitaa yake ile ambayo tunapakana nayo. Ukizingatia hayo maeneo niliyoyataja, yote yanategemea kituo cha afya cha Town Clinic ambacho kina msongamano mkubwa. Kwa kukamilisha au kwa uwepo wa zahanati hii itapunguza msongamano pale, na watu hao niliowataja watapata huduma hii. Kwa hiyo unaweza kuona kwa haraka haraka ni kituo ambacho kitakwenda kuhudumia watu wengi.
Na sisi wanasiasa huwa tunaahidi. Sasa kila tulichokiahidi tumekwenda kukitekeleza. Kwa hiyo mimi naamini 2025 26 kwenye uchaguzi 25, mimi naamini kwamba atakayeshindwa basi ni kwa matatizo yake binafsi. Na mimi nilikuwa natamani kupumzika, lakini nimeona sasa kumbe tumwashe Mheshimiwa Mbogo peke yake apumzike, kulingana na mambo mazuri yanaendelea kufanyika kwenye halmashauri yetu.
Na niwaombe. Kwa hivi tuendelee hivi hivi, tuendelee hivi. Kwa kweli Mstahiki Meya, tusikuvunje moyo. Kwa kweli unasimamia vizuri, hilo nakupongeza sana. Yaani hata waseme kwamba leo tunatafuta mstahiki meya mwingine hapa, tutasema tunamtaka huyu huyu, kwa sababu tumeona ni kweli tumeona. Unajua kuna wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki zake mpeni. Umeona tumepokea fedha nyingi sana kutoka serikali kuu, na kweli na jitihada zake zimeonekana na usamani wake umeonekana. Sasa tunataka nini? Tunataka nini? Kwa hiyo kupitia yeye, kupitia mkurugenzi, kwa kweli tunakwenda vizuri. Yaani hata wananchi watulaumu kwa mambo mengine, sio kwa masuala ya maendeleo kwa kweli. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niendelee sana kumshukuru Mheshimiwa Rais, mkurugenzi wetu kupitia CMT yake tunakwenda vizuri, na Mungu atujalie hapa tulipo tuendelee kusonga mbele zaidi na zaidi.
Tumetembelea miradi ambayo tumetembelea leo, na kwa kweli miradi yote iko kwenye hatua za utekelezaji mzuri. Hamna mradi wenye changamoto ambazo pengine kwenye taarifa inaonyesha kwamba kuna changamoto kubwa ya utekelezaji. Miradi yote ina kasi, iko kwenye hatua nzuri na tunaamini itatekelezeka kwa wakati. Lakini nami niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Unajua wakati mwingine kwa sisi tuliozaliwa miaka ya nyuma nyuma kidogo, tulikuwa tunaona mabadiliko kwenye sekta, hasa sekta ya elimu. Kwanza ilikuwa MEMKWA, ikaja sijui MEM, lakini kuna ile shule za msingi ilikuwa inaitwa nini? Ndio MEM, na sekondari ikawa MES. Lakini tulikotoka hapo, jitihada kubwa ya Rais Kikwete kwenye kusukuma wananchi kujenga sekondari, kukawa na ile sera ya sekondari moja kila kata, ambazo sasa hivi kwa manispaa yetu ya Mpanda sisi hatuna kata yenye sekondari moja. Karibia kata zote zina sekondari mbili mbili, na kwa hii kata ya Kazima sasa imekuwa kata ya kwanza ambayo inakuwa na sekondari tatu. Mpongeze injinia na ofisi ya afisa mipango, sababu tunajua mipango bila kusimamiwa vizuri matokeo pia hayawezi kuonekana, lakini majengo bila kusimamiwa vizuri matokeo hayawezi kuonekana. Huko nyuma tulikuwa tunapata shida sana na ubora, yani value for money ilikuwa ni changamoto kwa kweli. Lakini sasa hivi ukifika kwenye mradi unaona kwa macho ya kawaida. Sasa hayo macho ya kiinjinia na yanakuwa ni mengine, lakini kwa macho yetu ya kawaida ukifika kwenye mradi ukiangalia unaona kabisa kwamba mradi umetekelezeka vizuri. Lakini wakija wataalamu na wanakuja na utaalamu wao. Kwa hiyo sisi tuendelee kushukuru kwa maana ya ofisi ya mkuu wa mkoa kwa usimamizi. Tumshukuru Mheshimiwa DC pia na ofisi yake na kamati za usalama zote kwa kuendelea kutusimamia na kufuatilia miradi yetu.
Lakini tunamshukuru sana pia Mheshimiwa mbunge, kwa sababu miradi hii ambayo inatoka serikali kuu kwa namna yoyote lazima kuwe na nguvu na ushawishi wa Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo tunamshukuru sana mbunge wetu wa jimbo la Mpanda mjini kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini mwisho kabisa tukishukuru Chama cha Mapinduzi, kwa sababu haya yote yanayotekelezwa yanatokana na ilani nzuri ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeelezea juu ya maendeleo kwenye sekta za elimu, afya, miundombinu yote.
Lakini pia na miongozo yenu imekuwa ikitusaidia kujitafakarisha kwamba kwenye hiki tuweze kufanya nini ili tuweze kupata yale matokeo kusudiwa yanayotarajiwa kwenye manispaa yetu kupitia miradi mbalimbali inayotekelezwa. Hivyo tunawashukuru sana. Lakini la pili, tupende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwenye nchi yetu, lakini hususan kwenye manispaa yetu ya Mpanda. Ndani ya mwaka uliopita tu wa fedha tumepata fedha zaidi ya bilioni 2.9 kwenye sekta ya elimu tu. Nitazungumzia elimu kwa sababu tuko kwenye huu mradi wa elimu. Lakini pia ni mwaka ambao tumejenga shule mpya 4, shule za msingi 3, lakini na shule ya sekondari 1. Hii sio shughuli ndogo, ni shughuli kubwa sana. Ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais anaonyesha anavyowajali wananchi wake na hasa watoto wetu ambao wanakuja kusoma kwenye hizi shule ili baadaye tuweze kupata waheshimiwa madiwani wengine, tupate mainjinia, tupate madaktari. Umetutengenezea mazingira mazuri. Kwa hilo tunashukuru sana na tuahidi tu kwamba tutajitahidi kusimamia utekelezaji wa hii miradi kadiri tutakavyoweza. Hatutamwangusha kwenye hili, lakini pia hatutawaangusha waheshimiwa wetu. Tunatamani kipindi kingine mrudi tena tuendeleze mahusiano haya, kwa sababu tunatekeleza kwa pamoja, hatujapata mkwamo wowote. Lakini pia tukushukuru Mstahiki Meya kwa namna ambavyo unaliongoza baraza lako. Mahali pengine hali si shwari kama hivyo unavyoiona, na ukiona miradi hii inatekelezeka hivi na shughuli zinaendelea vizuri kwenye kata zetu na vijiji vyetu na mitaa yetu mbalimbali, maana yake baraza limetulia. Na hali pengine wakwambia hela haiendi huko, haiendi huko, haitafanya hiki, mnabaki mnavutana, au mradi usitekelezwe hapo, mnavutana mpaka fedha inatolewa. Lakini hayo kwenye manispaa yetu hayapo. Maana ni uongozi wako mzuri, unatuongoza vizuri sisi wataalamu, lakini pamoja na waheshimiwa. Kwa move hii tunayoenda nayo, ninaamini tutafika pazuri sana, na Mpanda ya leo haitafanana na Mpanda ya kesho.